Na mtazamaji, na taasisi ya utafiti wa mafunzo ya Umoja wa Mataifa ukipenda UNITAR pamoja na ubalozi wa Japan wameanzisha ama wamewezesha wanawake na vijana zaidi ya 4,000 kupata ujuzi wa kidijitali kupitia mafunzo. Akizungumza wakati wa sherehe ya kuhitimu ya wanawake na vijana hao jijini Nairobi, afisa ubalozi wa Japan Ken Okaniwa amesema kuwa ujuzi utawasaidia wahitimu hao kujipatia ajira.
This training program provides an opportunity to strengthen digital technologies, particularly African youth and African women.
This program is funded by Japan government for the fiscal year 2023. In Japan, fiscal year will end at the end of March. So, and this program aimed for 24 sub-Saharan countries and funded around $1 million US for those countries through UNITAR to enhance the digital skill and development essential skills for women and youth in Africa. The impact of this project is initially I heard this project aimed for around 5,000 young and women. So as for the project in Africa, Japan government is investing a lot. This is not because the Japanese companies are still hesitating in Japan, but from the Japan government, African countries are quite important partners to cooperate each other.
Na mtazamaji, serikali imehimizwa kufanyia marekebisho mswada wa fedha ili kuwasaidia wachuuzi.